Ndugu zangu, mimi jasusi, mimi jangili, mimi tapeli, lakini mimi nishabeba makombe, nishaandika historia yangu. Narudi kwenye timu yangu sasa.
Kikubwa tumebeba makombe.
Kikubwa mimi nishabeba makombe. Yaani ukiniona mimi jangili, jasusi, nimetengeneza rekodi ambayo naweza kusema Ahmed Ally within 4 season hajaipata. Mangungu ameingia madarakani hajaipata ile rekodi ya kushika ile kombe la NBC. Mimi hapa ninalo. Hakuna shabiki wa Simba ndani ya misimu minne aliwahi kugusa lile kombe. Namshukuru Mungu, nashukuru uongozi wa Yanga. Oya, hawabaguani. Yaani mwanangu, wale viongozi walivyo, nilihisi nikipanda na jezi watanishusha. Wallahi. Yaani mimi nimepanda pale najaribu tu na ile jezi. Niliamini watanishusha. Lakini wakaniambia bana, sikiliza, nenda mbele kashangilia. Huu ni ubingwa, jezi sio shida. Yanga bingwa kwa sababu mimi jezi yangu ilikuwa haijawazuia Yanga asichukue kombe. Jezi yangu haikuwazuia Yanga wasifanye paredi lao. Elewa? Jezi yangu ni yangu, mimi ni Simba, utambulisho wangu ni ule. Tunalazimisha nivae jezi ya Yanga wakati mimi Simba. Eti kisa kwenye paredi, mimi ni Simba. Rekodi yangu kivyangu vyangu. Asante sana Vice President, asante sana Engineer Hersi. Unajua kwa nini nawashukuru watu?
Kwa nini?
Hawa watu wamekuwa viongozi bora wa mfano wa kuigwa Tanzania. Kupitia uongozi wao umepelekea Yanga ashinde makombe matano. Na mimi nimepata access ya kupanda pale kwa sababu ya mafanikio yao. Sio, unanielewa?
Pata.
Kwa mimi nashukuru Allah tabaraka wa taala, nimepata nafasi na mimi ya kutengeneza historia mpya.
Ni kama vile matokeo kama vile uliyajua mapema ni mpaka ukajiandaa namna hiyo kwenda kuchukua.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kipindi ligi inaanza, mechi ya kwanza
Ya kwanza.
ya ligi inakwambia bingwa nani? Mechi ya kwanza tu.
Pia uliona.
Mechi ya kwanza nilisema Yanga bingwa. Sasa msimu huu ni msimu wa 25-26. Yanga bingwa kabla hajaingiza timu uwanjani.
Tena.
Wallahi, wallahi na hapa dini yangu ya Kiislamu.
Acha bwana. Wakati walikuwa wanakuambia msimu ni msimu wa kujenga timu. Kwa hiyo msimu ujao utakuwa timu ishakamilika.
Yaani kama ubaya ubwela. Kama tumeandaa kausemi kenye paka ubaya ubwela na nini, ndio tumeishia pale tulipoishia.
Baya ubwela.
Marefa ngao nyingi kibao. Hapana. Hapana, tumekwisha.
Makwisha.
Tumekwisha msimu huu Yanga bingwa kwa sababu tayari timu tayari ishasambaa sasa hivi.
Timu ilikuwa inajengwa msimu huu.
Unajenga ndugu yangu, huwezi kwenda kujenga kwenye sehemu yenye matetemeko ukaenda kujenga nyumba ya vioo. Unatafuta lawama. Tetemeko likija nyumba inashuka ile. Unajua kwa hivi tuna misimu minne tunaandaa timu na bado timu haijasimama.
Ndio.
4 season.
Kwa season.
4 season tunaandaa timu na bado timu haijasimama. Tafsiri yake ni nini? Tunahitaji 4 season zingine. Yanga bingwa msimu ujao. Kwa sababu hawakubali kutafuta tatizo. Yaani tatizo la Simba hawakubali kulitatua.
Wana tatizo gani kwani?
Tatizo la Simba ndugu yangu lipo kwenye hela.
Maokoto.
Maokoto. Wale ambao wenye haki ya kujadiliwa kwenye kikao ndo wanajijadili kikao.
Hebu rudia kauli.
Wenye haki ya kujadiliwa kwenye kikao ndo wameita kikao wanajadili. Yaani sawa sawa na ile mwenye zamu ya umeme amerudi na mshumaa.
Okay, na. Hiyo kauli yako inamaanisha nini hiyo?
Yaani iko hivi. Tulisema Mangungu hatumtaki.
Shasema.
Watu wa usajili wabadilishwe.
Ndio.
Wakina Clatous Magoli na nini na nini na nini. Mo aunde bodi mpya ya wakurugenzi, si ndio?
Ndio.
Lakini kile kikao cha wale watu ni watu waliokataliwa. Wanaenda kujadili msimu ujao. Kwa tabu iko kwa sababu kama labda mbona analalamika bonus zinaliwa? Mbona watu wamerudi wale wale kwenye kikao? Wewe jiulize swali, kuna michezo kama una akili huwezi kunielewa. Yeye anasema tajiri ametoa bonus hazijafika kwa wachezaji. Ina maana waliokula bonus si ndio wale?
Wale ndio.
Sasa inakuja kwenye kikao cha mipango ya msimu ujao unawaita wale wale.
Na kati mnajenga.
Mnakaa tena mnayajadili.
Tufanye nini?
Tufanye nini tutoboe? Michezo hiyo.
Kwa mipango hiyo.
Msimu ujao tena mimi naomba tu uongozi wa Yanga mlichonifanyia msimu huu, mnipe tena kaofa msimu ujao nikabebe makombe.
Hiyo unaomba kabisa hiyo.
Naomba mapema kwa sababu msimu ujao kama watarudi hawa hawa walokuwepo kwenye kile kikao walichokaa, wallahi hata shirikisho hatushiriki msimu ujao, kwa sababu tayari bodi ya ligi imevunjwa.
Unaweka order. Ndio.
Kina Mguto, wakina Almas Kasongo hawapo wale. Ina maana itasukwa bodi ya ligi mpya.
Pia.
Na Yanga msimamo ni ule ule, mkizingua tunasusa. Hatuchezi. Yaani Yanga sasa hivi bodi ya ligi wakifanya masiara hatuchezi. Kwa hiyo ina maana bodi ya ligi inasimamia vizuri marefa. Washamchekecha kule nani yule mwenyekiti wa nani wa bodi yule wa nani wa TFF kama nani anaitwa yule Wilfred Kidao. Washaambia Kidao umeshindwa kusimamia marefa, hatukutaki. Toka. Ina maana hata kama Kidao ataficha ficha akirudi lazima awe mkali msimu ujao. Kwa sasa marefu akinyoka na hivi vikao vinavyoendelea, oya tumekwisha. Wewe uliona wapi kikao cha mipango hakina mtu wa data? Ulimwona mtu ana kompyuta bana kwenye kile kikao cha zile picha zilizopigwa hakuna mtu mwenye kompyuta.
Sijaona mimi. Hiyo sipo akilini hiyo.
Akilini we data za msimu mzima unazo akilini? Kwa sababu lazima una kompyuta imeanalyze kwamba tulifeli hapa, tukakwama hapa, tukaja hapa, tulifanikiwa hapa, oya wewe. Hamna mtu mwenye laptop pale. Kile kikao kama cha familia. Kama watu wanajadili posa. Mimi nakwambia tajiri kawaita pale, amekaa mezani, wana maji maji yao pale, wanapoza koo, zinapigwa picha mbili tatu, wanajadili mawili matatu, shughuli imeisha.
Kikao cha simu.
Lakini mimi kitu kilichoshangaza, Hasani Dalali kwenye kikao ameingia kama nani?
Kichwa kushangaza.
Mshauri.
Mshauri tu.
Mshauri eh?
Anaweza katoni lolote pale.
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Mtu kadri umri unavyoenda, ufanisi wa baadhi ya mambo yanapungua automatic. Kadri umri unavyozidi. Pale kwenye kile kikao nilitegemea kuona Jiangxi, vijana wenye damu changa, vijana ambao wanaweza wakatoa hoja za msi. Oya, vikao kila miaka si wale wale. Na Simba hatui bingwa, tunahitaji watu wengine waje pale.
Nataka wapya.
Wapya hey. Sio kikao usajili wale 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 wale. Wamesajili misimu minne.
Ndio.
Kama hamtaki Yanga bingwa tena. Mimi nawaambia Yanga bingwa.
Hiyo unasema wewe.
Mimi ndo nachokisema leo, nimeanza mapema tu. Msimu sasa hujaanza hata usajili. Yanga bingwa. Atatangazwa mchezaji wa milioni 20 pale. Wewe subiri.
Hiyo 25 26.
Yanga walichofaulu waliweka wafanyakazi wenye hela kwenye maeneo yao. Wale wajumbe wanne wana hela. Weka wagugu wale wajumbe wanne wa Yanga wana hela. Yaani chukua wale wajumbe wanne wa Yanga, alafu chukua ile bodi ya wakurugenzi ya Simba, linganisha hivi. Utaona utofauti. Wewe bodi ya wakurugenzi anaingia hadi ya Shabaraka. Bodi ya wakurugenzi inabidi iwe na wasomi. Si unanielewa?
Nakuelewa.
Sio wanachama wa muda mrefu, wakongwe. Iwe na wasomi.
Kumbe.
Educated people wako pale.
Mbona hajasoma yule?
Asha Baraka ana elimu. Mimi Asha Baraka napata akili niko Kigoma. Namsikia chuki binafsi makazini, Asha Baraka manyumbani.
Ana vitu.
Asha Baraka huyo. Lakini leo hii ni mjumbe wa bodi wa wakurugenzi. Unaandaa bodi ya watu wa aina gani? Si watu wapiga makofi wa kuitikia ndio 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 ndio.
Acha bwana.
Sasa kumbe nini? Bodi ya wakurugenzi inabidi iwe na vingunge kama wa Yanga. Unapomtaja mtu kama Abbas Tarimba, kwanza yuko bungeni. Toba. Huyo mmoja tu, afu ni bosi wa SportPesa, tajiri. Huyo ni mmoja wa wajumbe wa bodi ya ligi.
Ndio.
Mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa Yanga, si wenyewe wanajua, si watu wanachama, si hivyo. Haya, mwangalie na mtajie mjumbe, utakutana Hasani Hasano. Ukifuatilia rekodi utaambiwa ni mwana Simba kindakindaki, si tangu 92. Wa nini? Waweke wafanyakazi wenye hela, wafanyakazi wenye elimu, wafanyakazi wenye uwezo wa kujenga hoja.
Sawa sawa.
Wale wajumbe wa Yanga ni hatari ndugu yangu. Yaani wale tu wanne wana balaa.
Wanne tu.
Hao wanne wana balaa. Haya, unaona bodi ya wakurugenzi sawa, ilikuwa wazo zuri. Lakini bodi umemuingiza nani? Si unaelewa?
Pacha maana.
Ushawahi kuona ule usema unasema kwamba
Nakwambia.
tunaweka watu wadhaifu ili tuwamiliki.
Nakupata pata huko.
Ina maana Simba pale wale wajumbe ni wadhaifu ili wamilikiwe. Ile bodi ya wakurugenzi ile sasa, kumbe nani mwenye uwezo wa kuhoji mule ndani?
Mipango hiyo. Kumbe kimya tu.
Wako kwenye kile kikao kile kilichokaa pale kile kile. Nani mwenye uwezo wa kumhoji mo? So anaitikia tu tajiri, ndio bana, ndio, ndio. Ndio. Sasa kumbe nini? Kwa mimi tunachohitaji waandae watu ambao wana uwezo wa kuja kuiandaa Simba. Kama umeamua haya ndio maisha yetu, mimi siwafichi. Kama haya ndio maisha ya Simba, mimi kiukweli maumivu siyawezi.
Msimu ujao tena Yanga kubeba makombe, sio shida zangu.
Unaamini kwenye hii mechi mliotoka kupoteza ya dabi ni kwamba quality ya wachezaji itakuwa imeonekana pale kwamba wachezaji wa upande fulani wabovu kwa nini?
Nisikilize, umeniuliza swali zuri mwandishi, tukitoka hapa unidai Pepsi.
Nitakudai.
Tumefungwa goli 5-1, wakaweka ile alama hivi. Tukasema Manula kauza, tukafukuza Manula, wakina Chama, wakina Baleke, si wakina Inonga wameuza, tukapata kichaka cha kujifichia.
Sasa
Mechi iliyofuata tukapigwa tena. Oh, Kayoko, Kayoko afungiwe, sawa.
ndio.
Game iliyofuata tukapigwa tena. Oh jamani, risasi, jamani, refa katua, Kibu Denis kafia kwa mara 4 kwenye game iliyofuata tukapigwa tena.
Bao.
Musa Pinipini Kamara kautoa mpira nje kauleta ndani, assist, alajiga, maneno kibao. Mechi iliyofuata wakasema haina shida, tunawaleta marefa kutoka nje, tumepigwa. Watu wameziba mdomo.
Kimya
Msimu huu kwa mara ya kwanza ndo tumekubali Yanga ni bora, lakini kama tungekubali Yanga ni bora toka kwenye 5, saa hizi tulikuwa tuna uwezo hata kutoa nao sare. Lakini kwa kuwa tumekubali msimu huu, kwa hiyo msimu huu ndo tunaanza kujenga timu rasmi sasa.
Yaani msimu huu
Msimu huu Simba ndo inajengwa rasmi, ndo inaanza kujengwa sasa 25 26.
unaokuja. Sasa msimu huu ulikuwa msimu gani sasa? Huu ulikuwa msimu wa nini?
Sio bado hatujakubali Yanga bingwa. Yaani kitendo cha kukubali kwamba bana sikiliza wewe unanishinda, ina maana tayari nishakubali madhaifu yangu. Kwa hiyo msimu ndo tutaanza kusajili wachezaji wa misimu minne kwenda kubeba kombe
Oh, kimya au unaonekana mmekubali tayari.
tayari. Kwa hiyo Simba tunaanza kufanya usajili wa misimu minne ijayo. Kwa hiyo Yanga atakuwa bingwa. So alisema mara 10 itafika kabisa.
Mara 10. Wewe umeiona hiyo.
Kwa sababu wale watu hawana muda tena wa kupoteza. Yanga sasa hivi wanaboresha. Washangaa kwenye usajili wakasajili watu 6 tu. Wakamaliza. Forward mmoja, midfield namba 8 mmoja, namba 6 mmoja, beki wa pembeni wawili, si watano hao. Wakatafuta na beki wakati mmoja pale wakusaidiana na Job na Baka, wamemaliza.
Na wote wa maana au?
Vyuma, yaani hapo kuna mchezaji wa BB hapo. Yaani hapo hamna mchezaji wa milioni 100. Forward B moja. Wewe niambie forward wa bilioni 1 anashuka nani hapo kama sio Ronaldo au Benzema anashuka Bongo.
Messi.
Ref nani kocha? Si amefukuza. Hebu niulize kwanza hilo swali. Niulize.
Kocha bwana kuna tetesi bwana.
Niulize hilo swali.
Anaondoka pale.
Sio tetesi, kocha kashaondoka. Yanga mpaka sasa hivi wako na mazungumzo na Mokwena.
Bwana huyu.
Mokwena na mazungumzo yashaenda vizuri.
Acha bwana.
Imeisha hiyo. Kama Azam wamemshusha Ibenge, Yanga wanamshusha Mokwena.
Shauzi hiyo.
South Africa. Sasa angalia Mamelodi alivyo, ameundwa na Mokwena yule Mamelodi. Ile Mamelodi haikuwa vile. Mokwena ndo kaitengeneza. Sasa yule Mokwena yule anakuja kuiunda Yanga. Mama tuhuzunike kidogo.
Hebu niambie Yanga design gani unapokwenda?
Hiyo ina balaa. Alafu Simba kocha Fadlu.
Wewe unacheka sasa.
Tuhuzunike kidogo. Ninachokiona Simba haina mpango wa kuachana na Fadlu. Sasa Fadlu ndo kocha wa Simba, alafu kocha wa Yanga Mokwena. Hebu angalieni hata hizo renki jamani.
Itakuwaje hapo?
Itakuwaje hapo kati? Tutapigwa kama ngoma. Na Mokwena kawaambia Yanga, sajilini wachezaji wenu, niachieni gepo la wachezaji wangu watatu.
Ndio.
Wachezaji wake watatu anawataka yeye Mokwena. Wao wachezaji watatu anakuja nao yeye. Anajua atakapowatoa hawa.
Yeye anajua wenyewe.
Akamwambia mnamtaka Usifu Adweni so asilale, endeleeni. Lakini sisi, si unanielewa, tunamalizana na wachezaji wetu. Sasa niambie Mokwena aje Jangwani, hiyo Yanga inashikika.
Itakuwa
Yanga tu hii Miloud Hamdi katubabua. Haya aje Mokwena inakuwaje? Kwa mimi ninachokiona msimu ujao tuna msiba. Huku Mokwena huku Fadlu Davids, tuhuzunike kidogo.
hapa pole mapema.
Yanga bingwa kaka. Vile vikao nisikilize, uwezo ujanja mwingi, tuache ujanja ujanja tu.
Kumbe ni ujanja.
Ujanja mwingi. Wewe unaendaje kumchukua kocha msaidizi aje kukupa ubingwa?
Ni kocha msaidizi kumbe.
Wenzetu Wana Pacome. Sisi tuna Mukwala. Wana Maxi Mpia Nzengeli, sisi tuna Kibudi. Hebu angalia walikuwa na Aziz Ki, sisi tuna Ahoua. Hebu angalia hata hizo lenki ndugu yangu, kabla hujaanza kulalamika. Kabla hujaanza kumtukana Mangungu, jiulize. Wana Ibrahim Bacca, wana Jobu. Wewe una Kalamucha Labwe. Na ukuta wa Eriko. Chema Lodi Fondo.
Tipu pale.
Angalia mbavu za kushoto na kulia za Yanga. Israeli Mwenda, huku kuna Shedrack Boka, kule kuna Kapombe na Shabalala washachoka.
Walilazwa juzi hapa.
Mtu kala dada dechi. Hatari hiyo. Kwa unakuja kugundua kwamba Yanga wako serious. Muangalie walimu wa viungo wa Yanga. Walimu wa fitness wako vizuri vibaya mno.
Sawa sawa.
Timu inacheza leo kesho kwa energy ile ile. Wanafanya mazoezi magumu kuliko mechi. Alafu leo unakuja kusema Yanga Yanga bingwa.
Ili asiwe bingwa sasa Simba wafanye kitu gani sasa? Kodi, tupe kodi sasa, wafanye kitu gani Simba Yanga asiwe bingwa?
Ili Yanga waniingize mimi kwenye usajili.
Yanga asiwe bingwa kuingia kwenye usajili.
Kwenye usajili tu.
Acha bwana.
Mimi sinajua jinsi ya kusajili. Hawataki Yanga bingwa.
Upewe cheo pale.
Wanipe nafasi ya kusajili wachezaji, niwaletee vyuma. Mimi sinawajua.
Kumbe.
Mimi wachezaji wazuri nawajua.
Unajua. Okay.
Hawawezi, Yanga bingwa. Wakikubali bana Mchome, sikiliza.
Tunataka ubingwa.
Tunataka ubingwa, hem njoo tujadili kwenye usajili tufanyeje, tumlete nani? Yaani akija mchezaji wanampitisha kwanza mkononi mwangu, namtathmini, natafuta data zake za msingi, naangalia umri wake halisi. Yanga tunaweza tukamchallenge kwenye ubingwa, lakini tukikubali kama hivi hivi aendelee kusajili magoli, Yanga bingwa.
Sasa Mchome, kuna clip ya mchungaji wa Simba akiwa analalamika kuhusiana na ile lile tukio ambalo ulikuwa ukilifanya kubeba vikombe nini ukiwa na uzi wako huu wa Simba. Umelalamika kwamba unaweza kwa kushtaki kwa kutumia uzi huu kama umedhalilisha fulani kubeba makombe na uzi huu.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi shabiki sina katiba inayonikataza kufanya jambo lolote, ili mradi nisitukane na nisivunje amani. Mimi ni shabiki tu. Kwani mimi kipindi naenda kununua jezi, waliniambia kwenye ubingwa nisiende kushangilia?
Hapana.
Watu hizi jezi wasichoma moto. Aya, kuna madada wahudumu wa baa wanaoenda baa wanaelewa. Ikicheza Simba wanavaa jezi za Simba na mabaamedi wanazivaa, wanahudumia pombe. Hawazalilishi logo.
Unadhalilisha.
Alafu kama furaha ipati kwako, ruksa kuitafuta kwa jirani yako. Mimi kosa yangu nilikwenda kubeba mimi makombe nabeba. Yaani usiposajili vizuri, msimu ujao Yanga akiwa bingwa nitawaomba tena.
Yaani mkifanya vibaya, mkifanya vizuri mnaenda tena.
Yanga akiwa bingwa naenda. Alafu kitu kingine, mimi jezi sinunui mtaani. Mimi jezi naenda kwa mzabuni.
Mzabuni.
Mzabuni wa jezi naenda kununua. Kwa kama hawataki, nikienda kununua rudishie hela. Sina kwa elfu 40 40 jezi tatu. Naendaga na 120,000 hii hapa, naomba jezi tatu size fulani. Abara Mchome wewe hapana. Wanipe hela yangu niondoke. Hawawezi, wakinipa navaa.
Na unafanya unavyotaka.
Si jezi zangu.
Hela yako.
Hela yangu, unajua mimi naitoa wapi? Alafu ile ndio njia pekee ya kuisupport klabu yangu, kwa sininyime haki yangu ya msingi.
Na.
Mi pale kwa kweli ile rekodi salute sana wananchi. Ile rekodi ya hatari ile.
Inabidi uweke bango bwana.
Na sitafuta tu zile picha vizuri nitengeneze bango kwa kweli. Na deserve ya.
Bango linahusika hilo.
Ndio hivyo mwanangu.
Ufi chochote?
Hamna. Sijavunja sheria.
Kumshota faini nini?
We faini sasa mimi na hela. Yaani kama umekosa hela za usajili waseme. Faini mimi na hela.
Sasa tuzungumzie issue ya Feitoto kwenye dirisha la usajili bwana. Tumuone akiwa wapi?
Feitoto ngoja kwanza nikuje hapa. Feitoto kama atacheza ligi msimu ujao atacheza Yanga.
Msimu ujao atacheza Yanga.
Kama atacheza Tanzania atacheza Yanga. Kwa sababu gani?
Kwa nini?
Ni ndoto ya kila mchezaji kubeba kombe. Nyie msione vile mimi nimebeba kombe, Ahoua kaumia.
Sawa.
Mpanzu kateseka. Brother, ile ni rekodi. Unacheza msimu mzima unaambulia medali, unasimulia nini? Umeelewa? Kwa hiyo ni ndoto ya kila mchezaji kubeba makombe. Kwa hiyo Fei sidhani hataki kuwa shujaa tu kwamba wewe shujaa, wewe shujaa bila makombe. Hapana, anatengeneza historia gani? Itakuwa rekodi mbovu anaiandaa kwenye historia yake ya mpira. Kwa kama anatamani abebe makombe, timu yenye uwezo wa kumpa makombe anaijua, ni Young Africans. Kwa hiyo Fei kama mimi Na kushauri nenda zako kabebe makombe, achana na masuala ya hisia.
Simba.
Sasa hivi sio mapenzi hisia. Sasa hivi mapenzi hela. Watu wataka rekodi, wataka hela.
Sio mapenzi.
Mapenzi hisia zishapitwa na wakati. Kwa Fei ninachokushauri ndugu yangu. Kavae medali kabebe makombe, katanue makwapa. Hujabeba kombe tangu ameondoka Yanga hajabeba kombe. Sasa uende Simba uende ukatengeneze, yani wewe Fei uende ukatengeneze timu. Kwani Wydad sababu ya kumkosa Mzize si ndio hiyo? Kwamba Mzize aende akatengeneze timu? Haiwezekani. Kwa hiyo wewe ni yani Fei aende akatengeneze timu.
Yeah.
Haiwezekani. Kwa Fei anataka unajua Fei kwa umri wake bado ana misimu kama mitatu au minne. Sasa katika hii misimu mitatu minne angalau ubebe kombe la Afrika. Na timu yenye uwezo wa kulibeba lile kombe ni Yanga. Wawe Mokwena akitua pale Yanga anabeba. Sasa kama Yanga wanataka ubingwa wa Afrika, lazima uangalie hata na wanasema mipango ya timu. Sasa Fei unaenda Simba, Simba tunaandaa timu. Ina maana wewe unakuwa muandalizi wa timu na wewe unaandaliwa pia. Sasa Fei anaandaliwa nini? Haya, unakuja Yanga target yao ni ubingwa wa Afrika. Yaani hutaki kunyanyua kwa hapa, utaweza rekodi share kuchukua kombe la Afrika. Kwa hiyo Fei sidhani kama atacheza ligi ya Bongo msimu ujao atacheza Yanga.
Kwa kumalizia Mchome la mwisho. Mlisi wa Aziz Ki pale kapatikana unapoona pale Yanga.
Si Fei? Mbona unahangaika?
Ndio huyo kumbe.
Fei Toto.
Lakini kwa sasa hivi hamna pale.
Kwa sasa hivi Chama bado hajapata nafasi nzuri ya kucheza.
Bado.
Bado hajapata muda mzuri wa kucheza. Kwa akipata muda mzuri wa kucheza anaweza kaonyesha alichonacho. Ni mchezaji mzuri sana.
Sasa Mchome, Mchome Makombe, Mr.
Naam. Naam.
Makombe.
Yeah.
Shukrani sana.
Pamoja sana.